For change. Kenya is ready for new leadership. Kenya is not ready for six cycle leaders. Umeelewana? Na tukikuwa na wazee kama kina Orengo hapa, a working constitution, tukuwe na kina Osotsi, na kina Oundo, na kina Wamboka, na kina Wajimbo, hao watu wote tutashindwa kweli? Ruto atatushinda kweli? Ruto atatushinda kweli? Nikisema Ruto, sema pepe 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 pepe. Tawe! Ruto! Ruto! Mwana Sifuna akhuwa jukumu lyo sina ngapata khurichanga tawe mala khwakhutikiye wacha khumeza waseremaka shauri yako. Wakati wa kuomba serikali imekwisha, tunatafuta panga, si ndio? Ya kwenda kukata keki, tunajikatia, tunakatia wengine, si ndio? Kenya deserves a good leadership. Hatutaki viongozi ambao wanaenda kutukana watu na hao ni marais. Tunataka kuregesha haki. Haya, nataka mfunge, nimuite Seneta Orengo, alafu tumlete Sifuna, alafu tuite viongozi wengine, si ndio? Haya, funga. Hiyo ndio signature yetu. Anza kule juu, funga. Funga, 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 funga. Nataka tukemee viongozi wetu wote wabaya ambao wako kule mbele, tunaondoa leo, ama namna gani? Haya, funga. Nataka mpige mpaka seta usisikie. Funga, funga, funga. Haya, weta leo. Weta leo. Mudavadi. Mudavadi. Oparanya. Oparanya. Ruto. Ruto. UDA. UDA. Ford Kenya. Ford Kenya. Bloody fucking. Haya. Haya. Ningependa kumkaribisha the working constitution of the Republic of Kenya, Honorable James Aggrey Orengo. Kitale oye! Kitale oye! Trans Nzoia oye! Hebu funga tena, funga tena, funga tena, funga tena. Funga tena. Nikisema ODM unasema? Nikisema ODM unasema nini? ODM! ODM! Asante sana. Mimi nina machache. Nyinyi ni wakina nani? Sijasikia bado nyinyi kwa wakina nani? Na sisi, na sisi. Jambo langu la kwanza ni hili. Jambo langu la kwanza ni hili. Hapa Trans Nzoia mmetuletea mashujaa. Tukianza na Masinde Muliro. Nilikuwa nikija hapa Kitale kuona Masinde Muliro, alafu baadaye nikafanya kazi na Wamalwa. Wamalwa alikuwa shujaa ama si shujaa? Alafu kuna Komando hapa. Komando is a one man army, one man army. Alafu tuna Edwin Watenya Sifuna. Wangapi ni watu wa majeshi ya Sifuna? Nione hapo. Mimi ninasema hivi, Kasongo ametuudhi. Alikuwa anaita Raila mchawi, akaita Raila mganga, akampeleka Raila India kama yuko hai, akaleta Raila kama mzigo ambao ni kitundu. Ruto ui! Mimi nasema hivi, we are going for Ruto, we are going for who? Hii mtakataka ingine tuwache.
We are going for Ruto aende wapi? Ruto aende wapi? Ruto ameua vijana wetu, ameua majazaua. Ruto has killed our many, many boys. Na gharama ya maisha iko juu. Ama hapa Kitale gharama ya maisha iko chini? Iko wapi? Iko wapi? Salamu kutoka Siaya. Siaya pia ni one. Siaya ni one. Migori ni one. Homa Bay ni one. Na Kisumu pia ni Harambee! Harambee! Mimi wakati huu, hii ndio ujumbe yangu. Sitaki kwenda kotini. Unanisikia? Sitaki kwenda kotini. Wakati hii hakuna kwenda kotini. Tukishapiga kura, tunaenda State House. Tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Na tukishaenda State House, sasa tutapanga serikali ya nchi ya Kenya ambayo inastahili heshima. Harambee! Harambee! Wakenya kwa kuja hapa kidogo.
Unayotenda, hakuna mwingine awezaye tena. Unarudishia watu miaka yao waliyopoteza.
Hello? I want to promise you, watu wa Kitale, I want to promise you, we are going to work together. We are going to work together to the end. Harambee! Harambee! Asante, asante. Kitale oye! Harambee! Sasa nataka tukaribishe mtoto wetu, President wa awamu ya sita wa taifa la Kenya, the Grand March to State House inaanzia hapa. Tumkaribishe Mheshimiwa Edwin Watenya Sifuna.
Heshimika Bwana, tukuka milele. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe Bwana. Unayotenda, hakuna mwingine awezaye tena. Unarudishia watu miaka yao waliyopoteza. Unarudishia watu miaka yao iliyoliwa na nzige. Ulimrudishia Ayubu miaka yote aliyopoteza, mali yake, watoto wake wote, Bwana ulirudisha.
Asante DJ. DJ, utasukuma hiyo ngoma mpaka kwa chorus. Kitale oye! Bana wefwe mulembe. Mulambonanga bulayi neno. Akarikari anano mulambonanga bulayi. Funga kiuwako mulambonanga bulayi. Mimi ndio Sifuna. Na nataka kujua nyinyi ni kina nani? Ati nyinyi ni kina nani? Na hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Walisema hatuwezi ingia mji wa Kitale. Tumeingia, hatujaingia? Tumeingia, hatujaingia? Sasa ndugu zangu wa Kitale, nataka kwanza niwashukuru kwa kusimama na sisi muda huu wote ambao tumekuwa tukikuja hapa na Baba Raila Amolo Odinga. Mara ya mwisho nilikuwa hapa Kitale na baba, nilikuwa na majina fulani baba alikuwa amenipatia. Walikuwa wananiita katibu mkuu wa chama cha ODM, walikuwa wananiita naibu kiranja wa walio wachache pale kwenye bunge la Senate. Lakini watu wa Kitale, mnavyojua baba kwa boma akishakufa, wahuni wanaingia pale, wanachukua mjane, wanaingia kwa store, wanaiba mahindi, wanauza ng'ombe za baba. Sasa leo.
Nasimama Kitale, siitwi SG tena, siitwi naibu wa kiranja tena, lakini vijana kule Taita Taveta waliniambia niwachane na vitu ya SG, wanataka kuniita HE. Nyinyi mnaonaje hapo? HE ni mbaya ama iko sawa? Mnasema HE pia ndiyo inaweza, HE ndiyo inaweza. Sasa mimi nataka nishukuru viongozi wote ambao wamefika hapa wakiongozwa na gavana wenu Mheshimiwa Natembeya. Ndugu yangu Natembeya, kwa heshima kubwa na kuomba ukuje hapa. Naomba komando ukuje hapa. Asante DJ, munamuona komando, munamuona vizuri. Mheshimiwa komando, Mheshimiwa Natembeya, mbele ya taifa zima na mbele ya watu wako hawa wa Trans Nzoia, nataka kutoka ndani ya moyo wangu nikuambie asante sana kwa wewe kusema azma yako ya urais utaweka kando uweze kuunga mtoto wenu Mheshimiwa Sifuna aweze kutafuta nchi. Mheshimiwa Natembeya, mbele ya watu wetu hawa nataka niseme I am not better than Natembeya, lakini kumekuwa na kasumba hapa Western. Hakuna siku viongozi wakuu wanasikizana. Sisi tuliketi kwa masaa 10 kwa nyumba ya huyu Mheshimiwa Natembeya hapa Kitale, na tukakubaliana kwamba lazima tumalize kasumba iliyoko hapa Western, tuweze kuongea lugha moja na tuweze kutembea pamoja. Asante sana ndugu yangu, historia itakapoandikwa itasemekana yule ambaye alileta umoja wa nchi ya Mulembe ni Mheshimiwa George Natembeya. Asante mheshimiwa, naweza kuketi. Mimi mnaponijua, mimi nikishikilia msimamo nashikilia msimamo. Nimewaambia safari hii mimi sirudi nyuma. Nyinyi mtatoroka kabla mimi nitoroke. Nyinyi mnaogopa Ruto, nyinyi mnaogopa Ruto. Wanasema hatuna pesa, wanasema hatuna pesa, lakini watu wa Kitale, wacha niwaambie, nimeona maten bob zenu kwa paybill yetu ya Linda Mwananchi. 10 bob zenu zimeingia chini ya siku 3, tumefikisha shilingi milioni 5 kwa paybill. Mujipigie makofi, mujipigie makofi. Sisi hatutaenda kutafuta pesa za wafisadi hadi watupatie pesa ya kampeni, ndio wakikuja pale sio saa ile tuko State House hadi tuwapatie kazi na matenda. Hiyo kazi hatufanyi. Afadhali niwe na deni ya watu milioni 10 ya shilingi 10 each kushinda nichukue bilioni 1 kutoka kwa mtu mmoja atakuja kunisumbua kwa serikali yako. Mimi nataka deni yangu iwe na nyinyi, sio mtu mwingine. Tunakubaliana? Tunakubaliana. Kwa hivyo Kitale, wewe ukituma tembo, mimi najua nikiingia pale kwa serikali, nikitoa bei ya mafuta nipunguze na shilingi 5, nimeshapunguza deni yangu na wewe. Mwezi inayofuata nikitoa na shilingi 5, tayari tumemalizana na nyinyi. Ama nyinyi mnaonaje? Mnaonaje? Sisi tukisema Ruto lazima aende nyumbani, sio kwa sababu tunamchukia Mheshimiwa William Ruto, lakini amefanya maisha ya wananchi imekuwa ngumu sana. Siku hizi watu hatuna pesa bwana, kupeleka watoto shule imekuwa ni shida. Matibabu ukienda pale alitudanganya ati kwamba SHA itakuwa bure. Nyinyi mnapata SHA bure hapo, itawezekanaje? Na jambo ambalo linatuvunja moyo zaidi, anatuambia kwamba ataua vijana wetu, lakini ana insist kututawala. Vijana wa Kenya wametuambia hawezi kutuua na ututawale bwana, hawezi kutuua na ututawale. Mimi najua hapa Kitale na nyinyi pia mna uamuzi, nyinyi mna uamuzi wa kufanya. Mnanisikia vizuri? Mnaniona vizuri? Sasa niko na ripoti yenu, tulia kidogo, niko na ripoti yenu. Mimi pamoja na hiki kikosi cha Linda Mwananchi tumetembea Kenya mzima, tumekuwa kule Pwani, kule Mombasa, kule Taita Taveta, na Mheshimiwa Mwashako yuko hapa atawaambia huko hakuna kura ya Kasongo. Tumeenda Kisumu na Mheshimiwa Orengo na Babu watawaambia hakuna kura ya Kasongo katika Luo Nyanza. Tumeenda Umasaini, mmetuona Kajiado, mmetuona Narok, hakuna kura ya Kasongo kule. Tumeenda Nakuru, hakuna kura ya Kasongo Nakuru. Sasa Kasongo akikaa Anasema kura yake iko Kitale. Kitale oye! Kitale oye! Nataka mseme asikie. Hapa kuna kura ya Kasongo, pale juu kuna kura ya Kasongo, hapa katikati kuna kura ya Kasongo, hapa kunayo kura ya Kasongo. Kitale munasemaje? Kitale munasemaje? Huku pia ni one term, huku pia ni one term. Onyesha kwa kidole tuone, one term, one term. Asante sana, asante. Nataka nimalize kwa kusema sisi baba alitufunza siasa za maadili. Sisi baba alitufunza siasa za maadili. Tunataka turudishe nchi hii yetu kwa maadili ya kidemokrasia, ya kuheshimu haki za kibinadamu na utawala wa sheria, sio hii utawala ya mambo ni matatu ya Kasongo. Unanielewa nyinyi? Kwa hivyo tukafaulu kutoa hii mwanaume, na tutafaulu kwa sababu tumejipanga sawasawa. Nataka niwajulishe watu wetu hapa mkoa wa Magharibi ya kwamba lazima sisi kama viongozi wa upinzani tutoe candidate mmoja ili akutane ana kwa ana na huyu jamaa anaitwa Kasongo. Tutaenda kule Mlima Kenya. Ati nani? Asante, asante sana, asante sana Kitale oye! Munaniruhusu niende nitafute kura kule mlimani? Munasema tuende mpaka Luo Nyanza tutafute kura, tuingie Ukambani tuwaingize box. Nataka kujua kuna mahali hamtaki tuende. Watu ya Bomet wakituitia kura mtakubali? Watu ya Eldoret wakisema kuna kura yetu tuendee, tutembee kila mahali. Munanituma nitafute kura Kenya mzima? Asanteni sana, na mimi sitawaangusha. Mungu awabariki. Sasa kwa nafasi hii nataka msikize viongozi wengine ambao wametembea hapa, na mheshimiwa anatembea mwenyewe atawakaribisha. Asanteni sana, Mungu awabariki. Kesho tupatane Bungoma. Kesho tupatane wapi? Asante sana.
Haya, harambee! Si mngependa msikize mama pia, si ndio? Ningependa nimkaribishe Mheshimiwa Kawira Mwangaza, former governor wa Meru. Karibu mami.
Kitale oye! Kitale oye! Mimi naitwa Kawira Mwangaza, nimetoka upande wa Meru County, na huko pamoja na kusema one term, tunasema tunafagia wasaliti wote. Nikisema harambee, tunasema fagia. Nikitaja mtu tunafagia, kwa sababu lazima tufagie watu ambao hawana maendeleo. Leo nimekuja kutoka Meru ili tuweze kusupport kijana wa hapa Sifuna, na huko Meru wameniambia watakaribisha Linda Mwananchi wakuje Meru tutembee pamoja. Harambee! Harambee! Tunataka kufagia Kasongo asikie akiwa State House. Kila mtu mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu. Harambee! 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 Kasongo! Ufukara! Mashetani! Magonjwa! Wezi! Wakora! Harambee! Asanteni, Mungu awabariki sana.
Harambee! Nataka kuwaletea seneta wa Kakamega, Daktari Boni Khalwale. Mheshimiwa Boni Khalwale.
Thank you. Thank you, DJ. Thank you, DJ. Bana Beru. Bana Beru balia dijitali. Oh, Bana Beru. Bana Beru. Nimekuja hapa kama the only standing elected member of parliament mwenye alikuwa na Michael Kijana Wamalwa wakati Wamalwa alikuwa makamu wa rais. Nimekuja kumtia moyo kwamba tangu Wamalwa alale, tangu George Captain alale, tangu Martin Shikuku alale, nimekuja kumtia moyo kwamba nyinyi watoto wenye tulizaa sasa mmekomaa na nyinyi ndio rika ya Sifuna. It is your time. Waluhya ba Kitale, I am a very experienced public servant. I am a very experienced parliamentarian. Nimekuja kumwambia kwamba vuguvugu la Shinda Mwananchi, vuguvugu la Linda Mwananchi, kiti ya kwanza ya gavana itakuwa ya Kitale ya George Natembeya. Kiti ya pili ya gavana wa Linda Mwananchi atakuwa gavana wa Vihiga Godfrey Osotsi. Gavana watatu wa vuguvugu la Linda Mwananchi atakuwa Ipoli Mudagha the Bullfighter Dr. Boni Khalwale. Na huyu Sifuna lazima Waluhya wote mjue atatumia mimi na George Natembeya na Godfrey Osotsi kuzungumza na Riggy G, tutawapembeleza. Kuzungumza na Orengo tutampembeleza. Kuzungumza na Kalonzo tutampembeleza. And Mheshimiwa Sifuna will be the compromise candidate. Sifuna will be the president of Kenya. Maria oye! Jambo langu la mwisho, ninamuomba mniache nimwambie Mheshimiwa Rais, Mr. President, unakumbuka ulikuwa umeshindwa kuingia Uluhya, alikuwa mimi mwenye nilikuingiza. Mr. Rais, nimeshangaa umekejeli jamii yangu kwa maneno ya mila na utamaduni wetu. Ruto, sikia vizuri, tarehe 18 mwezi wa 12 2018, mila na utamaduni wa bullfighting ndio nilitumia saa 12:30 asubuhi ndio ukaingia Malinya, ndio ukaingia Luhyaland. Ruto, even if you don't respect me, even if you don't respect Natembeya, sikia kwamba jamii yetu lazima iheshimiwe. Bana Baru, fungeni vizuri, fungeni vizuri. Bana Baru, mashetani ya Musalia na Wetangula na Oparanya na Atwoli ta chama cha UDA na ODM na Broad Based tawe. Bana Beru, abasakhulu balokanga ne bashiana bana babandu tawe. Alafu tunataka Mheshimiwa Edwin Sifuna awe rais wa Kenya. Edwin Sifuna.